Huo Vivi Bahati ameweza kukiri kwamba ligi ni ngumu, lakini anahitaji kutimiza malengo ambayo klabu hiyo ya wanajeshi wa mpakani wameweza kumwekea. Ni malengo yapi hayo? Hapa Vivi Bahati akiweza kuzungumza na waandishi wa habari.
Sisi ngambo yetu maandalizi ni mazuri, tukitazama kwa tumetoka mpaka tunafikia siku ya leo, ni imani kwamba tukipata kwenye mchezo wa kesho tutakuwa tuko vizuri. Maandalizi ilikuwa mazuri, safari ilikuwa nzuri, kwa kweli tunamshukuru Mungu na imani kwamba tunasubiri kesho tuone Mungu aliandaa nini. Ni kweli ligi ni ngumu, ukitazama kwenye tumeanzia na tunafika leo, kwa kweli kusema kila mechi inakuwa ngumu, kila sisi wenyewe ni kila timu, kila mechi ni ngumu, ila kitu kikubwa tu ni kwamba kwa upande wetu tunahitaji kutafuta matokeo ili tuone kama tutajitoa kwenye hali tupo. Pressure kwa tunahitaji matokeo ili tuone kama tutanusuru hali yetu, na imani kwamba mechi zinabaki tutajaliwa kuziandaa vizuri, tafute matokeo, na imani kwamba itakuwa mazuri. Imani tunayo kama tutakuwa sehemu salama. Hakuna shida, timu na wachezaji wengi, kila mtu anahitaji kucheza. Ukitazama tunahitaji tunatazama mtu mwenye anafanya vizuri mazoezini, amefanya vizuri tunampa nafasi. Sasa ukiwa unafanya vizuri uwanjani mazoezini, lazima tukupe nafasi uwanjani. Hiyo ni kitu cha kawaida. Kama mcheza na mtu, kama sio kama performance ya mtu anatoka uwanjani, unatupa performance nzuri uwanjani mazoezini, yani lazima tukupe nafasi ucheze. Sasa ndio sababu unaona kama sometimes tunabadilisha wachezaji, ila kusema kuna nafasi zinakuwa sio ni sana kubadilisha, timu zenyewe zinabadilika kutokana na performance tunaona mazoezini. Kipindi najiunga na biashara ni kwamba tumekubali na malengo tulikuwa nayo, ni kama mimi binafsi kufanya kazi ili timu tuiweke sehemu salama, ibaki na uhakika kucheza ligi kuu msimu ujao. Ndio kitu kikubwa chenye mimi nahitaji, ndio kikubwa nimeongea na viongozi, nakabidhiwa timu, na imani kwamba mpaka muda huu na imani kwamba kitu nilikubali ya inshallah. Yes, mechi tunajua ni ngumu, mechi ni ngumu kwa siku nyumbani wanafanya vizuri. Kweli inakuwa ni changamoto kwetu, ila kikubwa tu kama ni mpira ni tunasema mpira umoja, wachezaji waenda uwanjani na vitu simame kujibu, nataka kusimama vizuri uwanjani utapata matokeo. Kitu kikubwa kwa wanamara tuna imani kwa tunajua kama wanapenda timu yao, wanaipenda timu sana, ila kwa muda huu tunafikia tunahitaji support yao kubwa. Support inabidi iwe kubwa zaidi yenye tulikuwa nayo. Na imani kwamba mwisho wa siku na sisi lazima tufanye kazi ili tuwape furaha, na furaha kubwa tutawapa sisi ni kuhakikisha tunaweka timu inabaki kwenye ligi kuu.
Sports 120.
Furaha kubwa ambayo tunaweza kuwapa mashabiki wa Biashara United ni kuhakikisha kwamba timu inasalia katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ni maneno hayo ya Vivi Bahati, kocha mkuu wa kikosi cha Biashara United. Lakini katika hatua nyingine, wanajeshi hao wa mpakani kupitia nyota wao mchezaji ameweza kuzungumza naye akiweza kuwatoa hofu washabiki pamoja na wadau wa soka kutokea kule Musoma, Mara.
Kwa jina naitwa Kasimu Mdoe. Sisi kama wachezaji tupo vizuri mpaka sasa. Namshukuru Mungu kwanza kwa tumejiandaa vizuri, kwa tuwape tu matumaini mashabiki wetu. Sisi tuna imani tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni jambo la kumwachia Mungu tu. Neno mwalimu ametuelekeza sehemu yake, kwa hivyo baki ni sisi wenyewe kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tuko vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mechi. Nafikiri ni kipindi ambacho kila mtu anakitambua sasa hivi. Kila mtu anatamani kuona timu yetu inatoka huko sehemu mbaya tuliopo. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana na kuona jinsi gani tunaweza kutoka huko tulipo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, kila mtu, hakuna mtu ambaye anapendezewa na kuona timu yake iko nafasi ya chini. Kwa hiyo nafikiri sisi kama wachezaji tumekaa chini tunapambana kwa ajili ya kupambania timu yetu. Ligi kiujumla ligi ni ngumu, kila mtu anajua hilo, lakini sisi kama wachezaji bado tuna imani kubwa ya kupambana na kusaidia timu yetu. Wao na imani na timu yao, na sisi tunaahidi matokeo mazuri kesho. Tutapambana kwa ajili ya timu yetu ya Biashara.
Sports 120.
Wataendelea kupambana kwa ajili ya klabu yao ya Biashara. Ni wanajeshi wa mpakani hawa ambao kesho na kibarua dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union wana Mangushi, msikilizaji. Lakini tukitoka huko tupae mpaka kule visiwani Zanzibar ambako ligi ya vijana visiwani huko inatarajiwa kuanza Mei 12, na kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana Saidi Kofi ameweza kuwataka wanahabari na wadau wa soka kuunga mkono ligi hiyo na kuwasapoti vijana ili kuweza kulitangaza soka la Zanzibar, lakini pia kuibua na kutimiza ndoto za vijana hao ambao wanachipukia hivi sasa.
Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa soka la vijana natumia fursa hii kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, kuwaomba mtusaidie sana kulitangaza hili soka, kwa sababu bila ya nyinyi hakuna kitakachofanyika. Serikali kupitia Mheshimiwa Rais imeshafanya ambacho inatakiwa kifanye, lakini nyinyi sasa mnatakiwa muweze kutusaidia, kwa sababu maendeleo ya soka la vijana linategemea sana waandishi wa habari kuweza kulihakikisha kwamba mnalizungumza kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tunapotaka kuwaita ili kuona programu zetu, kuona kile ambacho tunataka kukifanya. Sasa hivi tuna ligi ya vijana ya miaka 21. Kwa hiyo tunakuombeni sana sana mje mtusaidie kulitangaza soka letu, kwa sababu mimi na nyinyi sio kama tuna watoto mule, lakini tunajaribu kuona vijana wote wana nafasi ya kuweza kuwasaidia.
Na kama sisi ambavyo tunasema kila siku, waandishi wa habari ndio wana nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba soka ama chochote kile ambacho kipo katika nchi yetu kinaweza kupata nafasi. Kwa hiyo mimi kwanza nitumie fursa hii kuwaomba mje mtusaidie kuhakikisha kwamba soka la vijana linapata nafasi kubwa ya kuweza kujulikana Tanzania yote pamoja Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ushirikiano wenu nyinyi waandishi wa habari nadhani ni jambo muhimu sana. Tunakuombeni sana sana. Kesho kutwa tunaanza tena ligi ya vijana, na kuombeni mje kwa wingi, mlizungumze soka la vijana, mje shirikisho pale, muone utaratibu na programu ambazo zimepangwa kupitia rais wa shirikisho, na kile ambacho kipo mtusaidie kuhakikisha kwamba mnakifikisha kwa wananchi, ili watu wajue kama rais wa shirikisho anafanya kazi kubwa sana kupitia soka la vijana, lakini bado kutangazwa kwake kumekuwa ni kwa hali ya chini sana.
Sports 120.
Bado kutangazwa kwake kumekuwa kwa hali ya chini sana. Ni mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana huyo Saidi Kofi kutoka kule visiwani Zanzibar akiweza kuzungumzia urejeo wa ligi hiyo tarehe 12 mwezi huu hapa wa 5. Lakini pia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara inaendelea tena hivi sasa na kipindi cha pili hiki dakika ni 56. Mbeya City wako mbele kwa bao moja dhidi ya Azam FC. Mpira wa kona umeweza kuwaponza. Tuseme ni makosa ya mlinda mlango ndio ameweza kuigharimu klabu ya Azam FC.
Ukiangalia naweza nikasema kwamba Azam wana makosa makubwa sana katika safu yao ya ulinzi, na ukiangalia ni mpira wa kona ambao umeweza kupigwa, mabeki pale wamekuwa wanahangaika namna gani bila kuweza kuupushi na kuusogeza mbele zaidi, na tayari namba ya wachezaji wa Mbeya City wako wengi katika eneo lao la goli, kwa sababu wanapokuja kupiga kona 80% ya wachezaji wote ambao wako katika uwanja wa timu pinzani lazima waje kwenye eneo lako la 18 kwa ajili ya kuweza kuongeza namba ya ushambuliaji, lakini pia kuweza kutengeneza zile free header ama cutting header kwa ajili ya kuweza kupata nafasi. Na ukiangalia kona imepigwa vizuri na imeweza kwa mabeki wamefanya save pale, lakini bado mabeki wa Azam walikuwa hawana ile maarifa ya kuweza kupiga ile mipira kutoka iende mbali zaidi, ili waweze kuhamisha namba yao ya wachezaji wachache kusogea katika namba ya wachezaji wa Mbeya City. Kwa hiyo utaweza kuona wakati pigo lenyewe la goli jinsi ambavyo wameweza kupiga ile, golikipa yuko pale pale, lakini naona kama height ya mlinda mlango wa Azam FC ni kubwa kidogo. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba mwalimu wa kocha wa makipa aweze kumshape mlinda mlango wake kuweza kufanya vyema katika eneo lake la ulinzi. Ukiangalia kwa height alionayo, ana uwezo wa kudaka ile mipira hata kuisukuma kwa punch ama kuweza kuikamata kwa uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo mchezaji kama huyo anapopewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha timu ya Azam, ina maana golikipa namba 1, tunahitaji tuone mlinda mlango ambaye ana ubora ule ambao tunaotarajia na kuutazama katika kikosi cha Azam. Kwa hiyo utaona hata Mbeya City jinsi wanavyocheza. Mbeya City wanacheza mpira kwa kuwavizia sana Azam, kwamba wao wanakaa na mpira lakini wenyewe wanakaa katika maeneo ambayo wanakuwa wako salama na wanapata mpira, wanapushi mashambulizi mbele, wanatengeneza nafasi na wanakimbia. Kwa hiyo na mara baada ya kuweza kupata bao la kwanza, wameweza kutengeneza tena nafasi nyingine ambayo iliweza kuongeza kuzaa bao la pili kwa haraka zaidi, lakini wachezaji wa Mbeya City wameshindwa kufika kwa wakati na hatimaye kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo utaweza kuona Juma Luzio anaweza kuichachafya sana safu ya ulinzi ya timu ya Azam, na hii ni kwa sababu tu ni anaonekana ni mchezaji mahiri pamoja na kina Eliud Ambokile, wanaonekana ni wachezaji wazoefu katika kikosi hiki cha Mbeya City. Kwa hiyo kuna kila sababu klabu ya Azam kuwa watulivu na hatimaye kuweza kuitengeneza nafasi zenye uhakika na kuwa makini sana katika safu yao ya ulinzi. Na tayari Mbeya City wameona kabisa Azam tunaweza tukawa tunawasogelea na tukatengeneza nafasi tukapata matokeo.
Follow us on Instagram, Facebook and Twitter at KissFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at KissFM Tanzania. KissFM Tanzania. Kipindi cha pili ndani ya Sports 120.
Albaraka Benki, Albaraka Benki, Albaraka. Hii ndo benki yako, ni faida kwako, tupo kwa ajili yako. Tunza akiba yako, hatuna riba mkopo, pandisha uchumi wako. Albaraka kwa watu binafsi, wafanya biashara na makampuni pia.
Baraka Banking ni huduma za kibenki zinazofuata misingi ya sheria. Huduma hii inapatikana kwa watu binafsi, wafanyabiashara na makampuni. Albaraka Banking tunafanya miamala inayoendana na maadili, iwe kuweka akiba na mikopo mbalimbali. Pia unatupata kwa huduma zote kupitia njia mbadala ikiwemo CRDB wakala, sim banking, internet banking na ATM. Unachostahili ni Albaraka Banking. CRDB Bank, tulizo la moyo wako.
Furahia uchangamfu wa muda mrefu ukitumia sabuni mpya ya King Size Movit Family Soap. Povu lake lenye krimu na ulaini wake husafisha ngozi yako na kuiacha nyororo yenye ung'avu na unyevu, kukuacha fresh siku nzima. Inapatikana katika harufu nne za kusisimua. Furahia unyevu mwingi wa nazi, utulivu wa asili wa aloe vera, msisimuko na uchangamfu wa limau na mguso laini hariri wa rose. Pata mwanzo mpya wa familia yako ukitumia sabuni mpya ya King Size Movit Family Soap sasa. Inapatikana katika maduka na supermarket karibu yako. Movit, jiamini siku zote.
Sports 120.
Gida mwanangu Gida, nasema Gida, mkubwa wao Gida, Pepsi mpaka Maxi Gida, Gida mwanangu Gida, Ash Pajero Gida, Aga Mirinda Gida, 7 Up Gida, Ash Gida, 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 Gida,
Gida, burudika na Pepsi Max 7 Up Free. Unadhani inaishia hapo tu? Hapana! Sasa kuna ingizo jipya la Mirinda Orange Free, zote zikiwa na ujazo wa mililita 500. Mjini tunasema mkubwa wao kwa shilingi 500 tu. Soda pendwa kwa bei pendwa.
Mmekaa kutwa kucha, alafu akawa wanaipromote kitu kikubwa. Waigeni, tuige uchawi mliofanya jana. Mnacheza na moto ndani ya uwanja Yanga Afrika. Tukakaa hapa tuanze kufanya mambo ya kibwegebwege kwenye ndani ya pitch, kwenye nchi ya watu mnafanya wanga, mnawanga. Au mnataka wachambuzi mnatuambia Yanga tuige, tukaige kurogana mule? Sie. Hawa watu wamerogwa. Hii Yanga na hayo mambo ya kuyaiga, lakini sio, hatuwezi kwenda kukaa pale kuwanga, unawanga watu wanaona.
Sports 120.
Ni Sport 120, tumerejea tena katika dakika 45 za kipindi cha pili kwa nguvu mpya kabisa ya CRDB Bank ambayo ni benki na kusikiliza mteja, lakini wakiendelea kutupa shavu hapa, sauti zetu zikiendelea kutamba kwelikweli ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, msikilizaji wa Kiss FM. Lakini tu ni kuambie CRDB kwa kushirikiana na Albaraka Benki unaweza ukafanya miamala ama ukapata huduma mbalimbali za kifedha bila kuwa na riba ya aina yoyote, si katika mikopo wala si katika uhifadhi wa fedha. Msikilizaji wa Kiss FM, Peps tunaendelea kugida, burudani inaendelea. Uzuri wana wa SBC, vinywaji vyake pendwa kabisa vinakufanya wewe wakati unakunywa pia unakuwa unaendelea kuburudika. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa unaendelea kutegea sikio Sport 120, unaweza ukakamata Pepsi yako hapo na ukaendelea kupata burudani ya kutosha, pasi kusahau Movit umekuletea Family Soap ambayo hii ni nzuri, unaweza ukachagua flavor tofauti. Kuna ile pale ya limau ambayo inakufanya ngozi yako iwe na kauchangamfu changamfu kwa uzuri kulikweli. Tuko nao katika dakika hizi hapa 45 za kipindi cha pili, lakini tupo na ofisa habari wa kikosi cha Pamba wana TP Linda wana Kawe Kama wakiwa wako kwa uzuri kabisa. Unaweza ukasema kwamba ni miongoni mwa maofisa habari ambao pia wanaopiga mwingi, sio tu kuzungumza, lakini pia wanaopiga mwingi.
Du.
Habari yako?
Mungu mwema.
Karibu sana ndani ya Sports 120, karibu sana ndani ya Kiss FM.
Huko kupiga mwingi watu watashindwa kukuelewa, yani unamaanisha nini?
Abdalla Kausi ameweza kuzungumza kwamba unaujua na hata katika timu kule Mwanza tunakuona ukiendelea kucheza, lakini kwa wanahabari pia.
Yeah, of course tunajaribu. Ni vyema pia ukiwa hiki kitu nakizungumza ukiwa nakijua kidogo, kuna upana wake. Watu asante, ongereni kwa kipindi kizuri pia.
Karibu sana ndani ya Sport 120. Haya, sisi tunashukuru sana wana Kawe Kamu sasa hivi wanakutegea sikio, Lakini pia mashabiki wa soka hapa nchini pia wanakutegea sikio, si tu kwa jiji la Mwanza ambako inapatikana timu hii hapa ya Pamba, lakini pia hivi sasa Watanzania wengi wana shauku ya kusikia Pamba, wana shauku ya kuifuatilia Pamba, wana shauku ya kutaka kufahamu kama Pamba mtaweza kufanya maajabu kuelekea katika michezo yenu inayofuata. Kwanza tupe habari njema kutokea Pamba.
Ya, kifupi tumekuwa na msimu mgumu. So far tuko kwenye nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi wa championship, na ili tuwe safe kwa maana ya kutokucheza mechi ya kubakia kwenye ligi, playoff ya kubakia, tunapaswa kushinda mchezo wetu mmoja kati ya michezo miwili iliyosalia dhidi ya Mwadui ambao tutacheza ugenini kule, lakini pia mechi ya mwisho ya ligi dhidi ya Fountain Gate ambao watakuja pale jijini Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hizo mechi mbili, ili tusiingiliane na mambo ya playoff ya kuwaza kubakia, tunapaswa kutafuta alama tatu, lakini pia itategemeana na hizo timu ambazo ziko chini yetu na wenyewe pia matokeo yao yatakuwaje. Kwa hiyo kwa maana ya msimamo hapo ndipo tupo, na ni msimu ambao kiukweli umekuwa mgumu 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 sana kwetu, tunakiri katika championship kutokana na kile ambacho tulikifanya msimu jana, kutoka kucheza playoff ya kupanda ligi kuu dhidi ya Coastal Union ambako kila mmoja anakumbuka kilichotokea, then tunapambana kusalia kwenye ligi msimu huu. Kwa hiyo sio taswira nzuri in fact.
Okay, sio taswira nzuri. Pengine ipi shida mpaka ikapelekea kuwafikisha humo? Tulidhani ama watu wengi walikuwa wakifikiri kwamba msimu huu inapokuja Pamba kucheza tena championship labda ikaja na moto mkubwa. Saa hizi tukawazungumzia kama tunavyozungumzia DTB ambao wamepanda daraja kuja ligi kuu moja kwa moja.
Yeah, mpira wa miguu una mambo mengi. Ili uweze kuvuna alama tatu unatakiwa uwe umeandaa timu kwenye maeneo yote, hasa kwa wachezaji wawe sawasawa kiutimamu wa mwili, akili na kiufundi. Lakini pia lazima management iwe iko sawasawa, technical staff liwe limefanya selection yake vizuri, lakini kusiwe kuna changamoto zozote ambazo zinaweza zikawafanya wachezaji wakashindwa kujitolea kwa 100%. Sasa sababu ambazo zimetukwamisha nyingi ni za ndani ambazo zitabakia kwenye klabu ambazo season itakapoisha tutaanza kufanya analysis, jamani, mbona tulikuwa hapa na msimu mambo yamekuwa hapa. Kwa hiyo sababu za nyingi za kukwama msimu huu imekuwa ni za ndani, lakini pia tu lazima tukubali kumekuwa pia kuna ubora wa timu nyingine msimu huu ambao zimefanya vizuri, ndio maana pia nafasi ambako wako ni kwa sababu ya matokeo mazuri. DTB wamekuwa na timu bora, IHF wamekuwa na timu bora, JKT miongoni mwa timu mbili ambazo zimetufunga nyumbani na ugenini msimu huu tumefungwa na timu mbili tu nyumbani na ugenini, wao pamoja na IHF. Kwa hiyo ni ubora pia wa timu lazima tukubali. Kwa hiyo kama club tumeteleza na tutajipanga tena kwa msimu ujao.
Unapozungumza Pamba unazungumzia klabu ambayo ina historia kubwa hapa nchini Tanzania, iliweza kufanya vizuri katika ligi kuu, lakini toka iliposhuka mpaka hivi sasa hali imekuwa jojo. Kwa msimu huu umesema kuna sababu ambazo ziko ndani ya klabu ndio zimesababisha ninyi mpaka hivi sasa kutafuta points ambazo ziwaepushe kwenda kucheza playoff. Lakini katika misimu hii iliyopita shida ilikuwa nini? Wenzenu tunaona wanashuka wanapanda, wanashuka wanapanda, ila kwa Pamba imekuwa ni tofauti.
Umesema wanashuka wanapanda, lakini Geita Gold kabla ya kupanda ligi kuu kama utakumbuka vizuri wamestruggle almost season kama 2-3, wanacheza playoff wanakwama wanarudi tena, wanacheza playoff wanakwama wanarudi tena. Kwa hiyo na sisi kwenye hiyo misimu kuna misimu miwili hapo tulicheza playoff mbili tofauti dhidi ya Kagera Sugar tukakwama, lakini pia tumecheza na Coast tukakwama. Kwa hiyo you never know, na inaonekana njia ya kupitia playoff yes ni njia ambayo ni salama kikanuni, lakini kwa timu za championship kumekuwa kuna ugumu, though sio kwamba inamaanisha haiwezekani. Kwa hiyo kama tutashindwa kwenda kwenye njia ambayo kama ambavyo wanafanya DTB, kama ambavyo labda wanafanya IHF, of course kutakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo kama club tunaendelea kufanya utafiti wa ndani kwamba namna gani tufanye kwa ajili ya kutafuta njia ambayo itatufanya tuende moja kwa moja. Lakini narejea tena kusema kwamba changamoto ambazo tumezipata msimu huu nyingi ni za ndani ambazo kama klabu watakaa na kuzifanyia utafiti kwamba nini ambacho kifanyike kwa ajili ya way forward hasa kwenye msimu ambao utafuatia.
Na kwa misimu hiyo inayofuata tutarajie tofauti kama ambavyo walivyokuja DTB ama kama ambavyo walivyofanya kina Ihefu, ya kutokana na kuwa na nyota wengi wazuri ambao wengi wamekuwa na historia usajili, yani malengo yenu yako wapi katika msimu unaofuata?
Yeah, of course ni mapema sana kuzungumzia habari za next season hasa kwenye eneo la transfer.
Lakini ni ukweli ulio wazi na ushahidi upo kwamba umezitaja hizo timu mbili DTB pamoja na Ihefu, ukiangalia lineup zao kuanzia mchezaji namba 1 mpaka mwisho, unakuta wachezaji 9 mpaka 10 wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza wamecheza ligi kuu. Na sio lazima kwamba wachezaji ambao wamecheza ligi kuu ndio waipandishe timu kwenda ligi kuu, sio lazima, lakini wanavyo vitu vya ziada ambavyo wakati mwingine kwa wachezaji ambao hawajawahi kucheza ligi kuu wanaweza wakashindwa kuvimudu, maybe pressure. Kuna wachezaji wakicheza nyumbani alafu dakika 45 zimepita, bao halijapatikana, mashabiki ambao pia sio wapenda mpira wanaweza wakaanza kuwazomea timu iko nyumbani. Kwa hiyo pale kama pressure mchezaji hajawahi kuifeel ile pressure, anatoka mchezoni, kuna muda anawaza sasa hapo mpira nimeupata hivi niuweke golini, nitoe pasi ama niupige nje. Kwa wakati anawaza defender amekuja ameokoa. The same kwa beki, unaweza ukaja mpira akawaza hapa nikikosea itakuwaje. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe kwamba kwenye eneo la wachezaji ambao wamecheza ligi kuu, na sio kila aina tu ya wachezaji ambao wamecheza ligi kuu, quality players ambao wamecheza ligi kuu wanao mchango wa timu kuweza kupanda ligi kuu. Kwa hiyo kama yatatoka hao matakwa kutoka kwa technical staff na management wakaona ipo haja ya kufanya hivyo, na kama kweli lengo letu ni kwenda ligi kuu, why not? Kwa hiyo mimi naamini hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Na ninyi mmekuwa katika ligi hii hapa ya daraja la kwanza kwa sasa ikibadilika kuwa championship kwa miaka mingi kidogo. Pengine ukifananisha ama ukilinganisha miaka ama misimu mitatu minne iliyopita na msimu huu, tofauti iko wapi?
Msimu huu kuna ile unajua wanasemaga ile kwa mfano sijui mechi za dhuluma zile, umeelewa? Msimu huu kidogo
Kwani kuna mechi za dhuluma kumbe?
championship bwana zipo.
Dhuluma inakuwaje?
Yani zamani, hapo zamani ni ligi ambayo TFF walikuwa kama wanapambana kwa level yao, lakini ilikuwa haijatiliwa maanani.
Inakuwaje dhuluma? Kama imesaulika kidogo.
Yes, lakini tuzungumze ukweli, championship ya season hizi mbili ya msimu jana na msimu huu, TFF kiukweli kabisa, mimi nimetembea kwenye viwanja vingi nikiwa na timu, nimeona wanafanya kazi kubwa sana ya ziada kuhakikisha timu ambayo inashinda. Hata hizo timu ambazo unasikia zimeshinda nyumbani ni nadra sana kusema labda kuna mambo mengine ambayo yametengenezwa. Nyingi unakuta ni ubora wao na madhaifu ya timu pinzani. Kwa hiyo tuwapongeze TFF kwa kufanya ligi ya msimu huu kiukweli kuwa nzuri. Ni ligi nzuri, na sisi hapa tulipofika ni kwa madhaifu yetu sisi, sio kwa kudhulumiwa wala kwa kufanyiwa mambo mengine ya nje ya kiwanja, ni madhaifu yetu sisi. Kwa hiyo nafikiri kwa hiki ambacho kimetokea, nikisema tu tofauti wa ligi ni hiyo, kwanza kwenye namna ya usimamizi, hasa kwa TFF msimu huu ameongeza sana mipango kazi ya kusimamia, lakini waamuzi pia kwa level yao pia hatuwezi tukawalaumu, kumekuwa pia kuna improvement tofauti na misimu mingine ambapo mtu anaweza akawa kwa sababu yuko nyumbani lazima ashinde. Yani mtu akiwa tu nyumbani, yani ukisikia Pamba against team X, yani unajua hapa Pamba labda lazima tujue tuna magoli mangapi, lakini zipo mechi ambazo sisi tumecheza nyumbani tumefungwa na JKT, tumefungwa na Ihefu, wamekuja kuna baadhi ya timu sijui nani wametoa sare pale, maisha yanaendelea. The same hata sisi tumeenda Gairo tumepata matokeo chanya, tumeenda Kitayoso akiwa kwenye uhitaji wa alama tumevuna alama moja tukaondoka. Kwa hiyo hii inakuonesha tu kwamba kidogo ligi ya msimu huu kumekuwa kuna kama umejiandaa vizuri unaweza ukashinda sehemu yoyote, na kama haujajiandaa vizuri pia unaweza ukafungwa sehemu yoyote. Kwa hiyo ligi ya msimu huu imekuwa ina hayo mambo kidogo, imeboresha na ushindani tumeanza kuona.
Na ukizungumzia championship, wakati jina hilo linabadilishwa kutoka katika First League, ligi daraja la kwanza, targeti kubwa ya shirikisho ilikuwa ni kuongeza ule ushindani, lakini pia kuweka masuala ya kifedha, ni kiuchumi, kwamba timu ipate wahisani. Pengine katika engo hiyo, wewe ukiwa uko ndani ya klabu unaona imefanikiwa?
Ni swala la mchakato, ni swala la mchakato. Kwa mfano sisi tuna bahati. Miongoni mwa changamoto ambazo vilabu vingi wanapata wakati mwingine ni kusafiri, ndio maana unakuta mechi sijui imesogezwa mbele imerudishwa. Lakini sisi kikweli tunawashukuru Jambo, wamepambana, hatuna hiyo issue ya sijui mechi itasogezwa mbele kwa sababu tunachelewa, na wanatusaidia sana kwenye swala la usafiri. Sasa nafikiri ni muda sasa huu umefika kwa watu ambao wanahusika na masoko wa shirikisho kwa maana ya TFF, lakini sisi pia kwenye vilabu kwa level yetu hiyo hiyo, Mwanza unaweza kukuta kuna watu ambao wako wengi, kuna makampuni ambao wako mengi. Tuhakikishe basi walau kama kuna kampuni ya sijui ya miogo ya mipunga, Ndio itokee basi hata timu bana,
Kampuni ya Sato.
sisi kwenye hii timu tutakuwa tunadhamini chakula, sio? Umenielewa? Kwa hiyo nafikiri TFF kwa level yao wanafanya vizuri, na vilabu sasa kwa umoja na kwa watu ambao wako kwenye hayo maeneo ya masoko kwenye vilabu wahakikishe pia wanapambana kwa ajili ya kuleta sponsors kwa ajili ya kuzisaidia hizi timu, na pale ambapo kutakuwa kuna nguvu nzuri ya uchumi, na maana ushindani ambao tumeuona unaweza ukaongezeka. Kwa hiyo ni swala ambalo la kuwapongeza shirikisho, lakini ni muda sana sisi wa vilabu kwa mashirikisho kwa level yao wamefikiria hivyo kwamba branding ya ligi yao miongoni mwa kuibrand ni kubadilisha jina na vitu vingine ambavyo wanavifanya so far. Sisi kama vilabu pia nafasi yetu kwa kuweza kulisaidia shirikisho na kujisaidia sisi wenyewe ili tuwe tuna nguvu kubwa ya uchumi, tumeshafanya nini? Kwa hiyo nafikiri ni mijadala pia ya vilabu tunapomaliza season tukufanya analysis na tuone way forward ni nini.
Na kuhusiana ninyi mnasema shida kwa upande wenu, shida kidogo imekuwa katika masuala ya fedha kidogo imekuwa ni afadhali ukilinganisha na klabu nyinginezo. Pengine changamoto nyingine zinazopatikana katika ligi hii hapa Championship ni ipi kwa sasa ambako wale wenye jukumu la kutatua ama kulitazama kwa jicho ya kinifu waweze kusikia?
Mimi bado na changamoto moja kwenye swala la playoff.
Okay.
Playoff ya timu ambazo zinapanda ligi kuu na timu ambazo zinashuka. Sio kwa sababu tumekuwa wahanga wa kucheza kwenye hii misimu miwili ya karibuni dhidi ya Kagera Sugar tukakwama, dhidi ya Coastal Union pia tukakwama. Mimi na mtizamo mmoja, na bahati mbaya au bahati nzuri, mimi ni miongoni mwa watu ambao tulipata nafasi ya kuja kwenye semina ya bodi ya ligi ambayo walifanyia hapa Dar es Salaam. Nilikuwepo kama mwandishi na walitoa room ya watu kutoa maoni. Sasa inawezekana maoni ambayo yalitolewa nguvu zilikuwa chache, au pia aina ya uwasilishwaji pia haukuwa sawa sawa. Nafikiri ifikie hatua mimi bado sipingi kwamba playoff ya timu za ligi kuu na championship, mimi sipingi, lakini kwa kuleta ushindani ambao una uwiano, ifikie hatua maybe kuwe kuna neutral ground, yani ikicheza Pamba against timu kutoka ligi kuu, mechi inachezwa labda timu ni ya Mwanza na Dar es Salaam, labda mechi inapigwa Tanga, mechi moja neutral ground. Kwa hiyo atakayeshinda pale, kama dakika 90 imeshindikana, zinatungwa sheria kama ni mikwaju ya penalty, from there mtu ana, lakini swala la home and away, alafu lazima mtu wa ligi kuu anaanzia ugenini, kwa maana anakuja kumalizia nyumbani, ambayo ni advantage kwa experience yake, kwa nguvu ya fedha na mambo mengine. Sio kwamba ni lazima ashinde, lakini anakuwa na nafasi zaidi kuliko mtu ambaye anacheza championship. Kwa hiyo nafikiri kwenye hako kaeneo wanatakiwa kukazingatia, na kwa mara nyingine pia kama club tutawasilisha tena muda ukifika kutoa maoni, na wale ambao pia wanahusika na kuendelea kuisemea championship wakazingatia kwa kaeneo kameendelea kuwaumiza baadhi ya watu, kawekwe sawa sawa ili tushindane. Kama ni mechi moja tu mtu ukipasua basi maisha yanaendelea, lakini hii ya home and away alafu na timu za ligi kuu bado kwangu nafikiri disadvantage inakuwa ni kubwa kwa championship. Na hasa pia angalia ligi yetu kwenye timetable inaisha almost kama tarehe 21, lakini ukiangalia ligi ya NBC bado inaendelea. Kwa hawa kuna watu wanamaliza ligi hapa wanakaa ambao watasubiri kucheza playoff na timu za ligi kuu, watakaa wanakuwa mambo yao yani yamesimama. Inawezekana hata wachezaji labda wakasema wakimbie kidogo nyumbani siku 5 warudi, wakienda ujuu watarudije, lakini hao bado wako kwenye ligi wanaendelea. Wakitoka kwenye ligi tayari wanaenda kwenye playoff. Kwa hiyo pia hii ni kiufundi, hawa wanakuwa wana advantage kwa sababu wanakuwa na match fitness tofauti na hawa ambao wamemaliza ligi muda alafu wamekaa hawachezi mechi za kiushindani.
Haya ni maoni yake ama kile ambacho wanapenda shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi kulitazamia hususan katika ile sheria ya playoff ama kanuni za playoff kwenda kucheza home and away. Basi kwa sasa ama hapo baadaye kama itawapendeza, basi nikachezwa katika neutral ground na kutafuta yule mtu ambaye atakayesalia ama atakayepanda katika ligi kuu. Ni Moses William ambaye huyu ni ofisa habari wa kikosi cha Pamba wana TP Lindanda ambao wako katika ligi ya Championship wakitokea kule jijini Mwanza. Sasa hivi wanakutegea sikio. Mechi mbili zimesalia kwa upande wenu na mnasema kwamba mnahitaji alama tatu ili muhakikishe kwamba hamuendi kucheza playoff ya kushuka daraja kama vile ambavyo umeweza kutanabaisha. Mikakati ya mechi hizi zikoje kabla tujaelekea katika robo finali ya Azam Sports Federation Cup?
Ya, mikakati inaendelea kama kawaida, kama ilivyo siku zote. Technical staff kwa level yao wanaendelea kuiandaa team, management pia kwa level yao wanaendelea kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Sio mechi rahisi ukiangalia mazingira ya Mwadui, ukiangalia pia mazingira ya Fountain Gate na kila ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo tunajua ni mechi ngumu hizo mbili, lakini tunaamini kwa maandalizi ambayo tunayo, kwa vijana ambao wanawaona, pasina shaka yoyote alama tatu kwenye hiyo michezo miwili zitapatikana na panapo majaliwa timu itabakia kuwa salama na kujipanga kwa ajili ya msimu ambao unafuata.
Na kwa mashabiki ambao wanawategea sikio hivi sasa kule Nyamagana, pengine sapoti yao ikoje kuhakikisha kwamba Pamba inafanya vizuri, ama kiu yao labda ni ipi ukikaa na kuwatazama ama mkiwa mnazungumza nao kutoka kule jijini Mwanza?
Ya, miongoni mwa watu ambao wameendelea kuiunga mkono klabu ya Pamba, na sio klabu ya Pamba, naamini pia hata vilabu vingine. Ukiangalia msimu jana kitakwimu kutoka bodi ya ligi, Pamba ndio ilikuwa kwenye zile timu bora ambayo ile orodha ilitoka ambayo walikuwa wameingiza watu wengi uwanjani. Tafsiri yake ni kwamba watu walitusupport sana. Kwa hiyo hata watu wanavyosuasua msimu huu mimi naelewa ni kwa sababu pia timu yetu haiko kwenye ule ubora ambao ulikuwepo msimu jana, na sio tu kwa maana kuwa kwenye ubora, matokeo ambayo tumekuwa tunayapata kidogo yanawavunja moyo. Ukiangalia pia na aina ya mashabiki wa Kitanzania ni watu ambao wanataka kuona kila siku kitu kizuri, which is not bad, lakini wakati mwingine wajue zipo moments hizo za kuanguka na kusimama. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi wanaendelea kutusupport kwa level yao, lakini wanapaswa kuongeza hasa kwenye michezo miwili ambayo tunataka timu ibakie kuwa salama na kujipanga zaidi kwa ajili ya msimu ujao. Lakini kupitia hapa hapa rasmi kwa mara ya kwanza, tuwaombe radhi mashabiki, wapenzi na wanachama klabu ya Pamba kwa msimu mzima. So far hayakuwa malengo yetu, lakini ni mpira wa miguu, matokeo ndio kama hayo. Kwa hiyo hawana budi kuweza kuyapokea, lakini tunawaahidi kwamba tuliteleza msimu jana, kwa maana msimu huu ambao unaenda kufika tamati, panapo majaliwa, kama kila kitu kitaenda sawa sawa, msimu ujao tutakuwa strong ama tutakuwa imara zaidi ya tulivyokuwa msimu huu.
Haya ni mashabiki wa Pamba mkiweza kuombwa radhi kwa mwenendo mbaya wa matokeo ya kikosi hiko cha Pamba. Ujumbe wako ni kupitia 0783 88 22 66. Unaweza ukatuandikia nasi tukaweza kupita nao, msikilizaji wa Kiss FM Tanzania. Kumbuka hii ni Sport 120 na katika dakika 45 hizi hapa za kipindi cha pili tuko vizuri kabisa ni CRDB Bank, lakini pia Movit wakiendelea kutupa shavu, bila kusahau SBC kupitia vinywaji pendwa kabisa vya Pepsi, Mirinda pamoja na 7 Up, wenyewe wakiendelea kutupa shavu hapa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Langu jina ni Wasara Msesa Omar Juma, pia Isaac kule kwa mbali akiwa anaendelea kuonekana. Pia tuko hapa na Moses William ambaye ni ofisa habari wa klabu ya soka ya Pamba. Bado tuko naye kujadili mengi, lakini kwa sasa tukihitaji kwenda kuangazia katika michuano ya FA Cup. Kumbuka mchezo wao wa robo finali dhidi ya Simba uliweza kupigwa kalenda baada ya Simba kuwa na ratiba ngumu ya michuano ya kimataifa. Sasa ile siku inakaribia kuwadia. Pamba wako hivi sasa wanakaje kaje kuhakikisha wanaenda kucheza na Simba, na mshindi kati ya Pamba ama Simba atakwenda kukutana dhidi ya Young Africans kule jijini Mwanza. Tuko naye hapa mpaka tamati pale majira saa 1 kamili usiku. Hii ni Sports 120. Tunapatikana kwa uzuri kwelikweli, msikilizaji wa Kiss FM ambaye unapiga sikio hivi sasa. Maktaba pia itakujia muda si mrefu pale saa 12, na bila kusahau pia tutakwenda kuangazia medani za kimataifa.
Follow us on Instagram, Facebook, and Twitter at KissFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at Kiss FM Tanzania. Kiss FM Tanzania.
Wakichukua Morrison na nyie tafuteni wa kuchukua basi. Wakichukua Morrison na nyie tafuteni wa kuchukua basi.
Katika hekaheka za maisha tunahitaji wa kutuamini na kusimama nasi katika nyakati zote.
Mwenzangu, tushakusoma. CRDB Bank. Tunafahamu unachohitaji ni amani, ndio maana tumeboresha sim banking pale unapohitaji kufanya miamala muda wowote mahali popote. Bosi, usikwame kabisa, hapa ni kudeka tu. Mara pap unahitaji hela ukiwa katika mishe zako, na kwa sababu unachohitaji ni urahisi, ndio maana tuna mawakala zaidi ya 10,000 nchi nzima. Isitoshe, tunafahamu kwa wewe ni mpambanaji na unachostahili ni mpambanaji kama wewe. Ndio maana tuna Hodari account ambayo haina makato yoyote. Malkia Nguvu, hatujakusahau. Tunajua unachostahili ni furaha tu, ndio maana tuna Malkia account ili uweze kufikia malengo yako. Unachostahili ni benki inayokusikiliza. CRDB Bank, tunakusikiliza.
Sports 120.
Unachostahili ni benki inayokusikiliza ambayo ni CRDB Benki, ikiwa na akaunti za aina mbalimbali ambazo msikilizaji unaweza kuzitumia.